Mambo ya maendeleo kwa njia ya ufupi sana niseme ya kwamba hao viongozi wamekuwa kwa rais na wamepanga mambo tofauti tofauti ya barabara, ya stima, ya maji, ya afya, masoko na mambo ya hapa Nandi County. Najua uchumi wetu ulikuwa umepata matatizo kidogo, lakini sasa umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, na Mungu tunamshukuru kwa sababu amesaidia rais wetu na sisi zote ambao tunamsaidia kupata suluhisho ya baadhi ya matatizo ambao yalikuwa yanasumbua uchumi wetu. Na kwa hivyo sasa ndio unaona mambo ya maendeleo kuanzia sasa tuko na uwezo wa kurekebisha maneno ya barabara ambazo zilikwama zaidi ya miaka 8 iliyopita. The roads that we are resuming constructing this year stalled 8 years ago. That is how difficult our economy has been. They stalled during the time of President Uhuru Kenyatta when William Ruto was deputy president 8 years ago. It has taken us 8 years because when the president William Ruto was elected, hiyo sasa ndio ilikuwa peak ya matatizo ya uchumi. There was a crisis everywhere. There was no money to do a road. Hakuna pesa ya stima, hakuna pesa ya maji. Mungu ametujalia katika hii miaka 3 ambayo imepita, tukiongozwa na rais, mambo mengi yameanza sasa kuimarika. Tumeanza kuona bei ya bidhaa muhimu imeanza kuteremka kiasi, hata kama bado haijafika mahali tungetaka ifike. Ile unga ilikuwa 250, 230, sasa iko hapo 130 hapo, na bado tunaisukuma iteremke chini, ikuje less than 100 shillings, ndio wananchi wengi wapate chakula. Imetubidi tutumie pesa mingi ya serikali kuleta chini bei ya mbolea ambayo ni muhimu katika kukuza mahindi ya kutosha. Hiyo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500, na tunapongeza rais kwa hiyo fertilizer subsidy. Imesaidia sana kupunguza njaa na kupunguza pia bei ya unga ambayo inatumika na familia nyingi kama chakula. Mambo ya sukari, tumeanza kudhibiti sekta ya sukari, tumeongeza production ya sukari kutoka metric tons 500, 500 million metric tons. We've now reached 800 million metric tons. We are almost closing the gap to self-sufficiency in sugar production. Baadhi ya wakulima wameanza kupata mapato zaidi. Kahawa inaendelea vizuri. Sukari inaendelea vizuri. Majani chai yamekuwa yakiendelea vizuri, lakini kwa sasa hivi tuko na matatizo ya bonus. Ile malipo inafikia mkulima ya bonus. Na mimi nakubaliana na viongozi wenu akiwemo Senator Cherargei na governor na senator na hao viongozi wengine wote kutoka sehemu hii ya West of Rift Valley. Tuketi chini kama viongozi tutafute suluhisho ya tatizo ya hiyo bonus vile imeenda chini. I want to assure you, because agriculture reforms have been delegated to me by His Excellency the President, I am going to take up the issue of tea to make sure that we resolve the bonus problem. We will find a solution. Mheshimiwa Cherargei, you don't have to, let's get a solution. Tuende tu pole pole, tutapata suluhisho. I know you mean well, and I know you are speaking on behalf of these farmers who are not getting what they should be getting. Kwa hivyo tutapata suluhisho. Kazi ya viongozi ni kuleta suluhisho. We will find a solution. Kwa hivyo nitaitana hivi karibuni tushughulikie hiyo mambo ya majani chai. Ile project zote zimekwama miaka mingi, nimeeleza sababu. Na kwa sababu rais ametuongoza sasa, uchumi wetu umeanza kupata udhabiti. We are rolling out a very, very robust development program for roads, electricity, markets. Na kazi yangu kama naibu wa rais ni kusaidiana na mawaziri, ma PSs na wale watu wengine tumepewa majukumu kuhakikisha kwamba ule mwelekeo rais ametupatia unatekelezwa. Kwa sababu rais kama kiongozi wetu kazi yake ni kutupatia mwelekeo na mawazo ya kijumla, strategic leadership. So mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kufuatilia miradi yetu ya Nandi County, ya barabara, ya stima, ya maji, ya masoko, ikiwemo hiyo 50 million Mheshimiwa Jose amesema rais ametoa hapa ya KMTC, ikiwemo hiyo kilomita 7 ya lami ya Kapsabet Town, all those projects. Sasa rais ametoa mwelekeo. Mzigo sasa ni kwangu kama msaidizi wake kufanya kazi na viongozi wenu kuhakikisha kwamba hiyo amri ya rais na hiyo mwelekeo imetekelezwa. And I want to assure you I'll do my best to make sure that in the remaining 2 years before we go to the next election, we will have pushed forward a lot of development projects in Nandi County so that we can account for the 5 years that we were given by the people of Kenya. Kwa hivyo, kwa sababu leo sio siku ya mambo ya projects za county, mimi nimekubaliana na viongozi wenu, governor, senator na MPs na MCAs, nirudi hapa kwa mambo ya kufuatilia projects ya serikali, na wameniambia nikirudi nirudi siku 2 hapa Nandi County. Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha? Mmenikaribisha? Sasa hiyo siku ndio tutaeleza vizuri what we are doing, what is complete, what is pending, and what we are doing to complete what is not complete. Ama namna gani? Alafu hiyo mambo ingine tutaongea siku hiyo. Wacha tu niseme ya kwamba kwa wale ambao ni viongozi, tuchunge sana matamshi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya bidii sana kuhimiza na kuleta umoja wa taifa letu la Kenya. Kama kiongozi wetu amefanya bidii kuhakikisha kila sehemu ya Kenya wanajisikia wao ni sehemu ya maana ya Kenya, isipokuwa mtu amezaliwa wapi, ni wa kabila gani, ni wa dini gani, ni wa rangi gani. Kwa hivyo mimi nawaomba wakati tunafanya mambo yetu, shughuli zetu kama wanasiasa na viongozi, tusiumize hiyo bidii ambayo rais ameweka kuleta taifa pamoja. Na mambo ya huko mbele, ule mtu ule anajua peke yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anajua. But for now we remain focused in doing the right thing, building our country, accounting for our time in office,